Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Ni The Weekend Update nikiwa Mwafrika.
Rapture Scientist.
Ian Thiongo, the legend himself. You know.
Alafu hii show kama unashindwa jo imeanzaje, jo hii show tunairecord late, very late, because kuna raya moja hapa iliamua hiyo ni Moroccan all of a sudden, jo mpaka inatry kutufundisha ati vile jina Morocco waga ina pronounce. So tuambie jina Morocco ina pronounce aje?
Iga ni mahaka.
Yeah.
Iseme jo vizuri jo.
Yeah.
Sahii tunaongea na Portuguese people.
Yeah.
Are you African? I'm a hack. You don't remember me? We gave you one with your goat.
Yeah, jo nasikia.
Anasema mbuzi zichinjwe.
Yeah.
Mbuzi inaenda kuchinjwa Mandeira jo. Rudisha Mandeira mbuzi.
Najua yo kako Portugal jo, wacha tu apologize. I think your place inaitangwa Madeira. Madeira. Ndio inaitwa sijui Mandeira jo.
Mm.
Si Mandera jo buda. Si tulie.
You guy ni Mandera jo. Mbuzi zinarudishwa huko Mandera.
Yeah, jo. Alafu saa wacha tuanze show na kama kawaida lazima tu check the mental health ya this dude. So dude, what have you been up to, man? Umekuwa
You guy unajua vile nilikuja nikakuwa single nini nini.
yeah.
Expectations zilikuwa very high.
Yeah.
Sitakudanganya, nilikuwa nacheza mpaka area ya Rihanna.
Mm.
Hata nilikuwa naona Rihanna ni average mbaya.
Yeah.
Naona watu wanakatiaje Rihanna.
Mm.
Lazima jo.
Yeah.
Jo, nikaangalia my empress, lakini jo nimepigwa na bumbuazi na mshtuko jo.
Mm. Yeah.
Because nikiendea manzi kitu napata yeye ndiye anaona mimi ni average.
Yeah.
Jo, unaendea manzi unamwambia uko single, anasema I understand why you're single.
Yeah.
Unamwambia mpaka nimeanza kulia I'm taken sasa you guys.
Yeah. Yeah. Yeah.
Be careful, I'm taken.
You're taken by surprise.
Be careful.
Yeah.
Naambia hata nikiona dem kitu.
Yeah, you guys get unaenjoy you're taken by surprise, eh? Ah, you guys like but the only Taken hii dude inajua ni nini?
Eh,
Taken 1, 2 and 3 is Liam Neeson.
Liam Neeson.
Yeah. Your Taken is a movie, you guys.
Eh?
Jo, you guys imefika mpaka mahali sasa mpaka kwa matatu jo najaribu bahati.
Mm.
Yeah, yeah.
Nimepatana na mother fulani. Wewe ni mimi ni bibi ya mtu, nikamwambia sasa naona aje na una bwana yako hapa. Ni nini madam? Wanaume tunawinda. Kataa pole pole, usikatae na sauti kubwa.
Asikuchomee kwa matri.
Asinichomee jo kwa matri jo.
Yeah.
Alafu donda pia naye anitolea za ovyo. Wewe unajua utangolewa meno. Mwambie acha zingolewe. Kama niko na meno na niko single. You guy najaribu juu chini you guy, lakini niko hapo sahihi kwa kuchinjiana kwa matri vitu kaa hizo.
Yeah. Mm.
Mm.
Yeah, yeah.
Of course nimerudi online full force.
Yeah, yeah.
To influencer najaribu hapa juu chini nionekane za baraka influencer.
Mm.
Mm.
Can influence you guy jo.
Yeah.
Mm.
Nimetoka TikTok juu TikTok jo, wale wa TikTok jo ni more fire.
Yeah. Tinder pia ulitoka.
Mtindo ulitoka.
Tinder pia nilitoka you guy.
You guys at this rate, utajua tu kwa kona fulani.
Mm.
Yeah, I notice ina go to from digital to analog.
Yeah, anakam tu to analog.
Pole pole tu.
Eh?
You guys utajipata kwa kona fulani una wink jo.
Unplugged.
Yeah. Haja ukiwink, the next thing you recorded. Alafu iko he's so rapey. Kwa internet. You guys are trending. Najui kwa nini una trend jo.
You guy najaribu. Kuna madha fulani hapo anafanyaga biashara ya kuletea raia food yani.
Mm. Yeah, yeah.
Kutoka kwa hoteli.
Mm.
Sasa zile raia zinafanya biashara unaletewa kwa biz.
Yeah, yeah.
Nilijaribu kumuuliza, unaweza leta kwa nyumba? Yeye alikataa speed.
Yeah, you look rapey, yeah?
Nilimwambia, niletee tu kwa nyumba. Hapana, nyumba tuletaji. You guy aliruka jo. Nikamwambia sina ubaya, hakuna mtu atakuuliza. Usiogope maji moto. Akasema siogopi maji moto. Wewe ndio unaogopa.
Kwani maji moto tena inatoka wapi?
You guy cheza chini.
Yeah, oh, ati wife akikua.
Oh,
Hey guys, nafaa kujua kwa hiyo nyumba jiko haijawaka muda mrefu.
this. Eh?
Yes, unajua kuna kwa nini? Yeah.
Eh, eh.
I think kwanza ka ujakani hivi vile huko unacheka nikikufundisha juu ujaka.
Za mapapni jana jana tatu nini kutetemeka.
Tetni.
Saa throw hiyo ingine.
So ujakani kuna vile wife kaa sikoronga naitangwa jiko.
Eh, uh-huh.
Yeah. So kuna like a term iliyotumika ile kama hauna wife.
Mm,
Wife, your husband or wife can be Jaoda, the one of my house, si ndio?
mm, yeah. Mhm.
Alafu wife anaitwanga nini, something tedo. Like 'cause dem anaweza ulizwa otedo kanye amepika wapi?
Mm. Mm. Mm.
Yeah. So kadem kamsapere kako like wapi?
Kanye ni Oh, amefika.
Yeah.
Amefika wapi?
Amepika wapi?
Mm.
Pika like zako nakwambia some sexist shit.
Oh yeah.
It's like ka feminist kakisikiza kijaka kanaweza jam.
Yeah. Mm.
You go like, why?
Mm.
Why is the woman traditional roles? Najanga hizo. Why gender roles? Like kijaka wagana hizo ja huyu amepika wapi ni
Eh.
Eh,
kuna vile ni jatedo ama okay sijui.
eh, eh.
Lakini kuna hiyo otedo kanya amepika wapi?
Oh, Tedo Kozel.
I think basi pia kwa Kisapere,
Oh. Mm.
Yeah.
I think hizi makabila za Afrika zilikuwa ni because pia kwa Kisapere
Yeah.
Mm.
dema Kisapere sasa pure
Mm.
Yeah, yeah.
dem anaitagwa ametoka kwa streets.
Yeah.
Modo aja ana belong kwa streets.
Yeah.
Uliza hii raya,
Oh yeah. Yeah.
Yeah.
ana belong kwa streets, si kwa
Mm.
Oh.
hao.
Oh shit.
Mm.
Okay.
Ni mtu wa nje na of course raya kama mimi ni
Mm.
Mm.
mtu wa nyumba, modo wa nyumba.
Yeah. Oh, ndio kuna kuwa na modo wa nyoba na lakini ado wa nyoba sina kuwa.
Mm. Yeah, na ila ingine ya kukam.
Yeah. Yeah, lakini jo you guy.
Lakini I think hiyo rapture mostly ni Bible.
Mm. Mm.
Bible ni inaitanga like outsiders.
Yeah.
Ah, mtu wa nje.
Although pia ukiangalia even traditional settings, women anakuanga na voice sana.
Mm. Yeah.
Haikuwa at the table, walikuwa on the menu.
Yeah. Yeah. Yeah, jo, enyewe ni kukulwa tu iko nene. So nini, talking of women, kuna hii clip moja ilikuwa ina go round internet over the weekend, na ilikuwaga ni clip ya dem fulani ameingia kwa hao akapata dem mwingine kwa bed yake, alafu there's a dude they're fighting for.
Uh-huh. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So wase wameichambua sana 'cause the first thing was like, get this hoe out of my house, get this bitch out, I'm going to beat her.
Yeah.
Nenda, mi naweza kuchapa nini. So and I'm there thinking, like, when I watched that clip, I was actually sad for the girl who was mad, because kadem kako kwa bed unmoved, mpaka kako on some Bob Marley shit, like pass that Bob Marley.
Uh-huh. Yeah. Mm.
Unajua
Yeah, like
yes, unajua kuna raya za rap itanga weed Bob Marley.
I wanna get high.
Yeah. Yeah, alikuwa tu na puff Bob Marley yake bila shida, kamezusha, alafu eventually akakuwa shon nje.
eh, mm, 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 mm,
Alafu nikafeel ni kama like saizi kuna three dudes hapa, na nafeel ni kama tunaweza advice madem juu ya love, especially ikikame to masculine love.
mm-hmm, mm. Love. Mm.
And the first thing naweza sema ni ka msee amekunoki, hakuna vile atafanya uingie kwa hao kama kuna dem mwingine kwa hiyo bed.
Yeah.
Hata kama kuna dem kwa bed, atatry their best for you not to find that girl kwa bed, especially the fact that there were other people there.
Mm, mm,
That means this girl could have been hidden, angeenda kwa room ingine ama aende kwa choo na atoke na msee mwingine nini.
mm, mm.
So we are just hoping that dem mwenyewe hakuwa na produce mad juices, because unajua kutakuwa na that wet spot.
Yeah.
So nacheki. So inamaanisha even for the like the single dudes, make sure you have like a bunch of clean sheets zile unaweza ziweka haraka haraka.
Mm. Yeah. Yeah.
Yeah, alafu just hope that the whole room was not smelling like ass, because you know like, sex is also nasty, man.
Mm. Yeah, man.
Like yeah, na pia hamwezi have ngono na dirisha zikiwa open, because mosquito pia zitakam kuwatch and they'll be whispering in your ear like zzzz. So kuna hiyo.
It's a whole forensic shit.
Yes. But apart from that, like the first thing we have to tell girls is, if he's a boyfriend, he's not yours.
Mm.
So the minute a man becomes yours, the time mko married, a boyfriend is basically auditioning for a wife.
Okay. Yeah.
Anafanya, ana interview other women.
Mm.
Najua.
Yeah.
So hapo unajidanganya, get this hoe out of... That's why the dude was not even getting the hoe out of the bed.
Yeah.
Uzapata the hoe in the bed, ule anaitwa hoe, has like better game kikam to sex.
Yeah. Mm.
She's more interesting.
Mm.
She's more blah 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 blah.
Mm.
Wewe ule unafikiria uko in, like this dude just doesn't like this girl.
Yeah. So according to your theory, your ni hiyo umesema ni
Yeah. Yeah, my theory. I was advising the girls.
yeah, your advice, huh?
Yes, yes.
So it's like this guy was conducting a drill, but
Yeah. Oh, when there's danger.
yeah,
And that other girl, yeah, the girl in bed.
he did drill. He did drill.
Oh. And the girl in bed, like, passed with flying colors.
Eh.
Yeah.
She was so unmoved. Unajua hata at some point she was slapped.
Yeah.
Slap no dem and she was unmoved.
Actually, yeah, I think this chick alikuwa amepitisha, she was still dick drunk.
Mm.
Yeah.
Wasemanga dick drunk.
Mm.
Mpaka this other nini, this other mama, this other chick was telling her to get out of the house, eh?
Yeah.
She hata kumslap, alikuwa na mslap a snap out of the dick.
Yeah. Yeah, she been dickmatized.
Yes, she's been dickmatized.
Eh.
But she was so unmoved.
She be like, what?
Eh.
This is my house too.
Alafu ulicheki hiyo keja hiyo ilikuwa na place ya ilikuwa na ka troli ka smoky jo.
Yeah.
Mm.
Kwa kona jo.
Mm.
Malio dem alikuwa amelala hapo.
Yeah.
So huyu dem anaelewa as long as si ni mahoka ndapiga pigwa. Because so hiyo kofi haiwezi mshtua. Jina jaka una date hoka na ashakwambia wewe unajua
Kwendeni je, Israel zimechomea hiyo hao. Because hiyo hao, I don't know what that was.
eh? Mm.
Nyi mnaita ni trolley ya smoky, but the house itself is just Kenyan poor engineering,
Mm.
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 like poor architecture.
Mm.
So cause ina hao nika iko place, inakaanika iko place poa, na pia inakaanika iko imetengenezwa sijui aje.
Yeah. Mm.
So I don't even know where to make of the place. Because wase
Mi naona ni it's a I don't know, a middle class suburb type of thing.
yeah.
'Cause hata vile wanazusha like what the fuck?
Yeah.
Sijui nini. Najua msee mwenye ameokotewa dem. Raya ghetto inatokanga hapo na uchungu.
Ah. Ah, unajua
Yeah.
Like oi mama yo.
kwanza huo dem niko sure amekatisia mademu wa ghetto sana. Because mademu wa ghetto kiraya as long as wameona ni act. Ati dem alikuwa anaondolewa kwa hiyo bed. You guy kangenuka jo.
Yeah.
Yeah.
Mademu wa ghetto lazima angerukia
Angerukia huyu naanze kumchapa mablo.
Yeah.
wanakujaga baka na acid you guy.
Yeah.
Mm.
Wanakuwaga na hizo za ovyo.
Mm.
Basa hizo ni ujinga hizo za tusiwa encourage wakamna hizo. But mi
Mm.
Mm.
kile umesema ni ukweli.
Mm. Mm. Mm.
Matusi ya ghetto ni different. Haitakuwa fuck you.
Mm.
Mm.
Ati fuck, get out of the house.
Itakuwa makende.
Ati,
Zi, itakuwa makende wewe, kuma. Kuma ya dogi, kuma inanuka.
eh.
Unajua hizo?
Paka shume.
Hapo unajua aka sikia.
Paka shume.
Utasikia kaka na kuma inanuka, na kako bed kako, anafurahia vile inanuka. Then raya inagonga, yani itakuwa alafu utaona ingekuwa ghetto bado at least one of the girls angekuwa amevaa some football jersey.
Mm.
Kwa saizi vile ni time ya World Cup.
Yeah, World Cup.
Mm.
So janga mademu wa ghetto na those football jerseys.
Alikuwa ametunga Wellhook.
Yeah.
Ma
Yeah, jo. Kwa hapo ana represent ya Hakimi.
jo,
Yeah, alafu yake kingine kwa yazi huwa kitanda angekuwa mpigilia Morocco, mwingine anazuisha ampigilia Cristiano.
Eh. Hapati game time.
Yeah, yuko zile za yeah, apati game time. Alafu apart from game time ni alikuwa anasema get out, but who ended up getting out?
Mm.
Unacheki.
Mm.
So yeah, angeenda get out hapo na Cristiano.
Yeah.
So that was not a ghetto fight, because ghetto fight inge get nasty.
Yeah, that was it. Mm.
Kasufuria kangerushwa.
Mm.
Like it just go, unajua ghetto inakuwaga like the violence inakuwaga tu hapa hivi, like just waiting to explode, because watu tayari life inawatandika.
Mm. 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 Mm.
Like people have already had enough sex with life, unajua.
Yeah.
Mm.
Yeah, and sex does not have foreplay.
Yeah.
Sex does not make sure you are wet. Yeah.
True. Because, sorry, now you say it.
Yeah, alafu sex alafu nini, the last thing ni niko nasema sex, niko namaanisha life.
Eh? Eh. Eh. Eh.
Life does not make sure you are wet.
Uh-huh.
Life does not care if you are nini, if you are, there is foreplay, and life is also bisexual.
Hey, fuck both ways.
Like, yeah, life ni bisexual, you guys.
Eh,
Utakubali jo.
Because
Yeah.
kiraya.
the way that chick alikuwa amekaa tu, yani she was watching
Mm. Mm.
Yeah.
the drama yenye amekos, na alikuwa amekuwa ametune into the insults,
Yeah.
Mm.
like ilikuwa entertainment to her. I think it's the chick who was ghetto,
Yeah.
Mm.
because unajua maybe there's something she had heard previously yenye ilikuwa namwambia like, bitch, this is your cue, this is your cue to run for your life.
Mm.
Alikuwa namsikiza hapo like, ah, no, no, you girl.
Mm. Mm. Alafu haikosi pia hii raya.
I think she was even getting wet.
Hii raya bado ilikuwa imeprepare huo dem.
Yeah.
100%.
Nisikia za
Ilikuwa imemprepare. Unajua ukishaona huu dem labda imejuana na huu dem juzi.
Yeah.
Huyu ndio alikuwa side chick.
Yeah.
Lakini amepita exam. Vile umesema tu kuna audition inaendelea.
Yeah. Yeah.
So unajua ukipita exam ule dem main chick anakuwaga ni ex.
Yeah.
So akamwambia unajua kuna ex unisumbua. Huyu ndio main.
Oh, unataka
Kesa kupate hapa, you know what to do, unaona?
Mm.
So katika hiyo process ya ngono huyu alikuwa main na yule akakuwa ex.
Yeah.
Mm.
Mm.
'Cause I think kile usurprise madem yo kuzata nishasikia kama madem wengine akisema kuma ni kuma tu.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
No. The same way si machali hatuwezi sema deki ni deki tu.
Eh.
The same way jo dem
True.
Eh.
True, man.
anaweza kupatia game ingine you kwanza wale ukamigi like she didn't make me wet.
Mm.
Mm.
Huyu mwingine I made her wet.
Mm. Mm.
Hii ndio ile ni bamba. Wewe ulikuja kwa umekauka.
Mm. Mm.
Work on yourself.
Sasa you know, si ndio work on yourself. Like you need to tola zile za obvious.
Eh.
You need to learn your body.
Eh.
What turns you on.
Alafu unajua na hiyo pia ukipelekwa teke sana, hata wewe mwenye anazusha unaona wacha azushe tu aishie.
Oh. Mm.
Juu ile teke yenye umepelekwa you guy, huyu ndio main. Niko sure kabisa kama ni huyu dem angekuwa anazusha mwenye ako kwa bed, hii raia ingekuwa imeleta noma.
Yeah.
Mm.
Wa bed alikuwa hana shughuli jo.
Mm. Hana shughuli.
Yeah.
Kwanza anangoja hiyo session ya Bob Marley iishe huyu atoke.
Yeah. Mm.
Mm.
Alafu na hiyo, lakini hiyo ni kitu tumesema like one thing ile lazima tuseme vile tumesema we are still three dudes hapa na tunaenda kuambia all married men, never ever bring a woman into your marital home, si ndio?
Mm.
Yeah.
If you are a married man, there's bullshit you can't do.
Mm.
If you are dating as a dude, you're allowed to bring 50 girls.
Yeah.
She's a girlfriend, not your wife. The same way, but the same way, yeah, you allowed kukupata hapo with some other girl,
Conduct those drills, you know.
Eh.
she's also allowed to audition other dudes.
Eh.
Yeah.
Mm.
So usikuwe pia ile kimse, huyo ni girlfriend
Mm.
But
wangu, alafu umefura hapo unataka kufight.
Mm.
can she audition for those dudes in that dude's house?
No. Ai, zizi.
Mm.
Yeah, hiyo ni unachokoza simba we.
Eh.
Yeah, hapo ni mtu anasema, unachokoza simba ndani.
Mm. Unashika mkia ya simba.
Yeah.
Hizo raia. Bwana huyu mwanaume alishika mkia ya simba. Unajua sikatai dem ni dem, lakini usilete dem bwana kwangu. Raia.
Igani za kwa news ukilia je. Zizi. Ile kitu atadu kwake, adu kwake.
Mm.
Mm,
Kitu atadu kwa huo chali, adu kwa huo chali.
mm, mm.
And she's within her rights.
Yeah.
Her body, her choice.
Mm,
But hii kitu kishakam ikuwe marriage, that's where it gets tricky about territory.
mm. Yeah. Mm,
Wife wa msee akiamua kuishia kwa msee mwingine, you as the husband can go there and pick your wife, fight with your wife, but not the dude.
mm. But not the dude.
Because the dude, unacheki.
Mm, mm,
But if the dude comes to your territory, hapo uko allowed to injure the dude, because the dude has, hiyo ni disrespect.
mm, mm.
Yeah.
Unajua ile?
Inflict bodily harm.
Yes, unaweza inflict bodily harm to this dude. Because unaweza kama, cheki. Unaweza kama kile uko tu pale kwa hao, because unataka kuturn violent. Oh, yani mwizi. Wife wako iko uchi ko ameibia bibi suruali. Yeah, jumping on a dude, like leave the dude swollen.
Alafu akitoka teke bila manguo, anatoa nguo ndiye akae wazimu, shika hii. Raia.
Shika yeye. Sikia hiyo.
Huh.
Nimepata ameiba mpaka bra. Oh, sir.
It can get nasty. Can get
Yeah.
It can get nasty. Like if ile kitu nasema, like if you go into another man's house,
Eh? Mm? Eh.
Mm.
get ready to be fucked.
Yeah.
Mm.
Najua. And but yeah.
Mm, big time. Mm.
But if it's you come to boyfriend girlfriend, no one owns anyone.
Mm.
Tuache ujinga.
Mm.
No one owns anyone. Lakini yeah, ikiwa bibi nini kama hivyo pia as a husband,
It's a no man's land.
Mm.
Yeah.
if you go to your side chick's house, hiyo ni wewe na yeye.
Mm. Mm.
Mm.
But as a husband, if your side chick is married and you go to that other dude's house, expect a beating.
Yeah. Yeah.
Mm.
The same way pia naweza sema if a woman is married and she gets a woman in her house, whoop that bitch.
Mm. Yeah. Yeah.
Mm.
Yeah, like beat her up.
Mm.
Kuna ile like uko allowed kama unataka kucheat cheat, don't get disrespectful.
Yeah.
Najua.
Mm.
Like don't get disrespectful. Disrespect has to be met with some level of tandika, tandika.
Mm.
Mm, tandika unajua mpaka makarau waga wanakuuliza.
Lazima kuwe na hiyo. Yeah.
Juu unajua makarao pia waga wana cheat amongst themselves,
Yeah.
Mm.
lakini kila mtu anakuanga armed. Kila mtu ako armed.
Mm.
So ukienda kuripoti lazima ulikuwa kwa nyumba ya mwanaume. Ah, wewe na wewe acha mchezo. Unapata hata wamejitoa. Ah, hiyo kesi antiki.
Ah, unajua hata mimi nilishapata mtu, sitaki unikumbushe. Wewe okuru kuja. Unajua karao anaanza kuadvise.
Yeah.
Ukitaka vizuri kutandika, tafuta lodging. Kwa nyumba ya mtu na unajua ofisa anakuja na bunduki.
Because hata imekumbusha kuna history ilikuwa kwa gazeti
Yeah. Mm.
Mm.
ya kuna raia ilitandikwa na msa wa KDF ikiwa uchi.
Mm.
Like unachikizwa vitu like wacha tuseme hivi. You guy, wewe ndio ulikuwa Tinder, si ndio?
Eh.
This chile who's on Tinder tells
Mm. Mm.
Mm-hmm.
you tupatane barracks.
Mm.
Wewe utaingia ndani ya barracks kama unataka ngono.
Hi. Hi, Z.
Unajua ni kuna zile vitu usifanye, kuna unapata kuna raia imenokio dem huko.
Mm.
Mm.
Huo dem atanaga shughuli na ikutandike risasi.
Mm.
Na Kenya ukichapwa ukitandikwa risasi karaya, they're getting away with it.
Kwa barracks.
Yeah.
Usijidanganye, yeah.
Mm.
Yeah, wana get away nayo.
Ah, ah, kwa barracks.
Kuna place hata upeleki erection.
Huh?
Yeah.
Ah.
Barracks.
Mm.
Yeah, those people.
You ever been inside one?
Yeah, yes, I think I've been like
Yeah.
Mm.
nishaendaga kwa one of those zilikuwa ndio nini zile za DOD, zile AFCO, zilikuwa inaitwa AFCO.
Mm-hmm. Mess. Afco.
Mm.
Yeah, like there's some dude who once made me niingie hapo.
Mm.
Mi nakunywa kasoda kangu kale kako untaxed. That dude was enjoying his alcohol.
Mm.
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 Sija alcohol ilikuwaga untaxed huko. I don't know if it's still untaxed, but
Aya, bado iko on tax.
Mm.
Kanaitangwa ka mess you guy.
Mm.
Acha nikupatie hiyo.
Nasikianga like we've been there tushaenda kubuy tei huko.
Mm.
Then we forgot like huko firimbi kipulizwa time ya nini naitwaje when they are lowering the flag
yeah.
nini, you're not supposed to move. Sasa sisi tuko na kandai ketu kabeshti yangu kamejaa matei.
Mm. Mm. Mm.
Naenda ona Land Rover ziko nyuma yetu,
Mm. Oh, hamkusimama.
hatukusimama, hatujui.
Yeah. You guy,
The last time
Eh?
lakini hii rayati hatujui wewe.
Eh.
I was like
Raptures, unajuaga hata ukiwa tu kwa shughuli zako tu za kawaida,
Mm. Mm.
upite karibu na Chiefs camp, usikie firimbi tiririririr, kaflaga lazima usimame. Raya uku arrested juu hiyo shit.
Mm.
Unajuaga hivyo?
But yeah, mi usikia, but unajua kwetu hakuna hizo machiefs camp.
Eh. Ah.
You guys, siku moja
Haijai
Oh, ah.
utashikwa
register.
Oh, ah.
Si unajuaga hiyo?
Ah, hiyo kwanza sasa.
Nilikuwa nasikia raya ziko hivyo ati nini unajua, but siku hizi ni busy.
Era.
Pia like them themselves pia they are busy. I'm sure hata hakuangi kwa kambi siku hizi,
Mm. Mm.
Yeah.
cause maybe time hiyo time hakuwa na mahuka wengi na nini, kuna like real crimes.
Mm.
You guys unacheza. Hiyo unapata kwanza raya inashukisha tu flag ikikuona tu.
Eh?
Ah.
Halafu next time ukipita hapo unasikia kwanza zile sisi hiyo time ilikuwa hiyo rule ilikuwa serious siku za Moi.
Ah. Mm.
Mm, yeah.
Mm.
Tuko like unakosea rais heshima.
Ah, nakumbuka kuna raya fulani ilikuwaga inapenda kuchezea makarao. Siku moja ilipigwa beating, juu unajua karao hawezi kukimbiza.
Mm.
Yeah, hiyo time.
Eh, ilikuwa inakuja kuja
Yeah.
Mm.
unishike.
Yeah.
Kwa flag kanateremshwa. Karao wako hapo hivyo kira.
Anakucheki tu.
Eh, na ilikuwa ni mrasi you guy.
Yeah.
Alikuwa anaitwa Blessed Joe. Kuja unishike ofisa. Ofisa mgani unaogopa watu? Karao. Sio kaka hii raya inateremsha kabendera. Je, inajaribu kukapeleka teke teke ku save time ndio raya nini. Sasa ile kanaenda kufika chini hiyo raya inajitoa jo you guys.
Yeah.
But
Kwa hivyo hiyo namezea hiyo kuteremsha lazima.
Ikapatikana. Yeah.
nilisikia ovyo ni ati ukiwa huko
Hmm?
Yeah.
na kutokee war,
Yeah.
ati unaapishwa
Hmm? What?
Atukiwa DOD.
ati kutokee war nchi,
Mm.
Yeah.
Mm.
eh?
Ukiwa hapo ndani nichukua bunduki. Alafu wewe unasetiwa frontline.
And defend your country.
Ah.
You unatandikwa risasi na muhozi jo.
I don't know if it's true or not, but
Aya.
Yeah.
hey, that's the last time I went there, bana.
You guy
Yeah, hiyo guy ikae.
hiyo inaweza kuwa ni more fire you guy.
Eh?
Mm.
Ikae jo na hiyo uzalendo.
Unaambiwa choose your weapons.
Mm.
Yeah, fatality jo. Alafu kwanza kabla tuendelee vile umesema juu ya raha yako mrasa ilikuwa inaitwa Blessed, lazima tukumbuke jo like one of the biggest supporters wa IkoNini waga dem anaitwa Blessed 112.
Mm. Mm.
Yeah.
So wacha tu shout out watu kadhaa. Kuna Blessed 112, kuna The Silent Patron,
Yep. Yeah.
Mm.
I think he's a loud patron by now.
kuna yeah. Kuna Eliakim, kuna Gethenji wa Chess.
Yeah. Kosen.
Yeah, yes. I think unafaa kugo through your list. Kuna Okeno Moranga, kuna Mobek, kuna Mumasi.
Mobek.
Ase wote wamesponsor wasee matikiti za kuja IkoNini live this Friday, si ndio?
King Momasi. Yep. Yep.
So tickets ni kibao zile, kama bado hujapata ticket na una feel kama unaweza afford jo kuja tu ulipe, si ndio? Lakini kama una feel like hauwezi afford, enda kwa nini Instagram ya IkoNini, si ndio?
Yep.
Ubaki umetuhit up tuambie kwa nini unataka nini. Ian ulikuwa unasema watu watupatia their favorite Iko Nini moment.
Yeah. What's been your IkoNini moment of the year?
Yeah. Iko Nini moment of the year.
Yeah, and then from there we can choose the few, 'cause ukiwaambia hata ni kibao, they're still limited, eh?
Yeah. Yes.
And tickets are selling fast, so yeah.
Yes. Yeah. So kuna zile tickets tuna give away na asanteni sana kwa hawa wadhamini jo. So Ian, unaweza kumbuka kuna mtu nimesahau kumention ama unaweza wamention haraka haraka?
Of course kuna Okeno Moranga, kuna Silent Patron, Eliakim Lelinga, Githinji wa Chess.
Okeno Muranga was the first. Yes. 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 Yes.
We have Mumasi, Manti, Okeno Moranga, Richie.
Mobek. Yeah. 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 Yeah.
Yeah.
So watu wote, I hope tume mention kila mtu, si ndio?
Yeah.
So watu wamesponsor nini. Alafu wacha to go back to his story. So tukimalizia hii story ya cheating, eh? Now kile susahau ni pia dem single pia anaweza cheat. Na madem single especially au cheat. Ushasikia vile ujichocha kama ule dem wa Bahati alikuwa anasema akiwa single, like when I was single nilikuwa na mtu anajaza fridge, like my fridge was so full I could not close the door.
Mm.
So there's that dude to jaza the fridge, there's a dude to pay rent, there's a dude whose kazi yake ni the orgasms. Yeah, so you guys try to imagine jo umeenda kucheat, alafu another dude shows up. Alafu unajua si hao yako, unajua hao yako mtu akitokea kuna a certain level of base mtu waga nao na confidence.
Mm. Mm.
Ukanga, hey, iko nene jo, unanikosea lakini unajua sasa.
Mm. Watoto wako wapi?
Yeah.
Unajua ukiingia kwako you guy lazima ugurume.
Yeah. Lakini ukiwa in a foreign territory, Ian, what would you do?
Yeah. Tuseme raya, we ni raya ya rent.
Yeah.
Umepata akona raya ya fridge.
Yeah.
Mm.
What would you do?
Trying to prove a point.
Tayari uko kwa bedroom,
Mm.
alafu uko ndethe. You are just about to start, hata mjaanza.
Mm.
Umemtayarisha you guy.
Yeah, nimemarinate.
Alafu umeweza kwa umemarinate.
Ka foreplay.
Alafu maybe ulikuwa umeamua kale ka foreplay kenyewe.
Yeah.
You guy, unaelewa ile foreplay, unaelewa?
Foreplay jo ile mwenda unamwangalia unaona Empress ameshalegea.
Yeah, hoja zi, unajua foreplay gani?
Kuna alafu kuna maricho zingine eh.
Ile uko lambistic, you guy, you guy yuko tayari. Eh? Alafu wewe mwenyewe mlingoti uko tayari, umesimama wima.
Mm.
Alafu sikia kokoko. Alafu ukisikia kokoko,
Jesus.
Mm.
usikie ile sauti, unajua kuna ile sauti unaweza jua this one, even the body has to be the same.
Yes.
Mm.
You guy, Ian, what are you doing?
First of all ni kushukisha mlingoti.
I think kuna ile hata mlingoti yenyewe.
With all due respect.
Mlingoti iko na masikio. Hiyo knock.
Yeah.
Hiyo knock. Alafu unajua kuna vile raia inalipa nyumba, mlango isipofunguliwa kuna vile inaongeaga.
Iko
Unataka ningoje dakika ngapi? Unaona?
You guy, mlingoti na da.
Kwanza sa it's first knock, second knock, before the third knock anaita mwenye anaishi hapo.
Mm.
Najua juu sasa hapo ako like yeah, inakaa ni raya inalipa rent.
Yeah. Yeah, yeah.
Imeingia. Wewe uko hapo. Of course, like unamuuliza you know, I'm a small person.
Rada ni gani?
Place ya kwanza ni kuna mahali naweza toshea. Hey guy, I'm a lambistic, not a fighter.
You guy. Yeah. You guy, alafu kuonyesha kwambia hii ilikuwa umetayarisha hapo ndio unaweza potea.
You guy unajua kuna raia iko kwa mtungi.
Yeah.
Hizi mtungi kubwa kubwa hizi. Si ndogo eh.
Za maji. Yeah.
Hii inakuwaga bigi kitu kama lita hii bigi tu. Mm. Bahati poa hiyo raia ikuja kuchota maji. Raia mwenye nyumba iko
Na hiyo ni mtungi ya ghetto aje jo. Haikuwa na nini?
eh?
Haikuwa na maji.
Zizi haikuwa na waba.
Mtungi gani?
Ah,
Yeah.
Mtungi.
hizi zinakuwaga bigi hizi.
Oh, hizi madrum za
Drum hii inakuwaga imewekwa kwa kitchen hivi ya kustore waba.
oh, yeah, hizi za
Yeah.
Ah.
black black hizi.
Raia iliingia jo nikafunikwa jo na hiyo ya black. Ilikuwa imesweat ni aje. Juu hapo ndani kuna joto mbaya. Ilikuwa karibu sasa hiyo maji ikuwe waba hapo ndani jo.
Alafu unajua shida ni nini?
Eh.
Alikuwa anangoja kuchotwa.
Alafu shida ni oxygen.
Eh. Eh.
Unajua kukifunikwa lazima uachiwe
Basi.
Eh.
level ya oxygen. You guy, kuna shida mob hapo. Because oxygen, alafu hata tension ikuaje, hauwezi make any sort of movement.
Eh.
Lazima ukuwe fit.
Hawezi.
Because unajua Kuna vitu si take for granted ka kusquat.
Jo. Eh.
You guy, kusquat ni shida.
Ah.
Eh.
Alafu uamue ile sitting, ile position utatake ukiingia pale hauta change.
Mm. Mm.
Kani kukaa.
Mm.
You guys,
Kama unatii Pythagoras theorem.
Eh. Eh.
kani kusquat ni kusquat.
Eh.
You guy mnachezaga. Lazima ukuwe fit je.
Eh. You guy, kuna raha yangu isheka kwa hizo mtungi, hizo drums zinakuwa kwa kitchen you guy.
Yeah, yeah.
Ilikuwa imesweat hapo ndani jo you guy jo. Alafu hiyo raya, zile raya waga zinakata waba kwa keja.
Yeah. Yeah.
Ilikuja kama imeingia kwa fridge na imechukua makali jo, imekaa kwa meza jo.
Mm.
Sasa raya juu raya itamaliza kukata maji sana.
You guys.
Alafu raya ina mbio na manzi.
Eh,
Unajua
Yeah.
eh,
kuna vile raya zinakuja kama zimeenda bedroom na
Mm.
eh,
manzi.
Mm.
eh.
Hiyo raya ilianza kukata waba jo, na hiyo raya iko kwa ndoo jo you guy.
You guys, Jack and the
But I think
Eh, eh?
Beanstalk. You guys, Ushaisonga Jack and the Beanstalk.
Jack,
The giant is in the house. Inabidi ufichwe jo. Hiyo ni shida.
but I think unajua sasa, unajua if you're looking for those tiny tiny spaces like me for refuge,
Yeah. Yeah, yeah. Mm, mm, mm.
Mm.
unajua dem lazima ajitetee
Mm.
Yeah.
cause mko both intention, so he's trying to kill off
Mm. Mm.
Yeah.
kitu inaweza mnotice, so unajua sasa ana jump on the raya,
Mm.
Mm.
eh.
Yeah, hapo ni ule wewe mwenyewe una encourage dem jo mfanyie ngono.
Mm.
Sasa shida ni yo raia iseme like yes, let's try something new.
Mm. Mm.
Enda ushikilie ile ndoo. Kandojo.
Eh.
Na anasema naka drum imejaza maji leo.
Eh. Eh.
Yeah, imejeza.
Ama aseme na hiyo kiu inanimaliza.
Wacha nichote maji.
Eh, jote.
Na kichota maji jo anapata na nywele jo. Haja tanka hiyo unajua pia ilibidi uvue nguo ndio ingie vizuri.
Eh.
Makosa ilitendeka.
Eh, sina ubaya mzee, sina ubaya.
Sina ubaya.
Eh, hatukuwa tumefanya ngono.
Hiyo time ndio mtu try kubond na raya.
Unajua eh?
Mnaitolea unajua pia wewe najua ngono. Imefanya ukafanya vitu za kipumbavu.
Eh, eh,
Elewa aje. Sikuwa najua ni wewe.
hata wewe najua unaweza jipata mahali kama hapa.
Hapana.
Jifikirie kama victim. Wewe unataka kusema hujaijipata kwa situation kama hiyo uko ndani ya ndoa?
Iko zi.
Eh,
Unamtolea zile za unajua nilimuuliza nani bwana? Akasema ni Yesu tu. Sikuwa najua ni wewe. You guy joka ni za kunukia jo.
kanaweza kunukia je hii guy.
Eh.
So Mr. Rapture, wewe uende kila kitu isha happen.
Mm. Mm. Eh.
I try to imagine situation ka hiyo jo.
Situation kama hiyo jo, kuna raha yangu tu ingine pia bado kalinuka tu hiyo design, lakini ilikuwa ni old school.
Mhm. Mm.
Ile kuingia chini ya bed.
Yeah, yeah.
Unajua chini ya bed ni old school.
Mm.
Yeah.
The oldest trick.
Inakuanga the oldest trick in the book.
Mm. Yeah.
Eh,
Nika
Eh.
chini ya kitanda.
prostitution.
Chini ya kitanda ra.
Chini ya kitanda.
Yeah,
Eh.
Eh.
prostitution jo you guy.
Mm.
Mm.
Yeah, yeah.
Blanda ilikuwa hiyo raha ilikuwa imekuja pia ngono.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Ilikuwa iko prepared jo.
Yeah.
Ilikuwa imekujia ngono kwa huo dem.
Eh. Mm.
Yeah, yeah.
Eh, sasa raha unajua iko chini ya bed, kananuka jo.
Mm.
Raha iko chini
Literally. Hiyo ndio kanisa nuka literally.
Mm. Yeah, kana.
alafu
Nashinda hizi ni harufu gani hizi?
ni
Alafu unajua kitu moja kama mbaya na sisi as dudes.
eh.
Yule mademu teta tujuagi kupanguza rasa vizuri.
Eh.
If that dude didn't use some wet wipes on his ass, kamenuka you guys.
Like
Eh.
Maybe hata hiyo sheng ilitoka huko, hiyo sheng ya kamenuka.
Eh. You guy, alafu
kamenuka.
Yeah.
unajua hii raha ilikuwa si zile raha za kutulia jo.
Yeah.
Ni raha ya kutembea ikiwa ndede kwa keja jo you guy.
Yeah, yeah.
So jara yangu iko chini ya bed lakini inaona kivuli jo.
Unaona kivuli. Yeah.
Kivuli vile raha inaenda kwa kitchen nini nini.
Mm.
Sasa katika pilka pilka ya kuona kivuli akaweza kuona the elephant trunk jo.
Yeah.
And the Nalinga.
Guy, the nalenga.
What he is competing with.
Aliona kwa kivuli jo you guy.
Yeah.
Jo you guy inakaa tripod jo you guy. Hiyo ile alikuwa na compete nayo jo.
Yeah. Yes, hiyo weapon yake imeona iko na uoga.
Weapon yake si ilikuwa ishara, you guy, ilikuwa imekuwa kama kifuniko ya pen jo. Ime lost jo you guy. Alafu hiyo raha iko hii kitanda inakuanga na kelele, tuweke mattress chini.
Yeah.
Hiyo raha iko hapo inaomba please, please malizieni hapo jo.
Yeah.
Hapo ndo mahali unaomba zote jo, Kiislamu nini nini.
Yeah.
Alafu pia demu unajua pia hataki ipatikane.
Yeah.
Ikabidi sana kumalizia na huko juu jo.
Yeah, yeah.
Sasa unajua hii raya Ishaona na linga jo vile ni gigantic jo you guy jo.
Mm.
Yeah, yeah.
Mm.
Ile kitu ilikuwa ina compete nayo. Lakini ile kitu ilikuwa inaishtua ni manzi jo. Manzi yako huko juu anasema hada.
Hey!
Eh.
Ila iko kama anasema hada kwa hii. Mimi hakuna kitu jo. Hiyo raha ili break up na dem kwa chini ya bed jo. It's over between us.
Eh. Una koko na simu chini ya bed unatuma SMS. Eh.
Dem ako huko hivyo push it in. Hiyo raha iko.
Hey, you guys,
Dem ako I want the all of you jo you guys.
Ai. You guys kwani ni John Legend?
The whole.
Si ndio jo you guy.
Yeah. Yeah.
Jo dem unajua anajaribu pia kubembeleza hii raha ya kawaida jo. Vile walimaliza jo you guy jo, hiyo relationship ilikuwa ishaisha jo.
Yeah, yeah.
Juu raha aliangalia akaona hapa hakuna kitu mudu jo.
Jo, kuna ilowezi compete nayo.
Hakuna kitu na compete nayo.
Mm.
Wajua zile demo na kutulenga za, you know he hurts me, he don't. That's not a compliment.
Eh. It's the reality.
Uko, I want to hurt you. Unatoa zile za obvious, I want to hurt you.
They had you.
Guys, joka ni za. Yeah, alafu unajua nini? Hiyo raya ya best yako basi ilikuwa poa jo.
Yeah.
Cause ndio pata raya inasema tuweke nini chini. Inajua uko hapo chini.
Mm.
Unajua kuna raya wakati disrespectful hivyo.
Mm.
Cause raya tayari ishaka chini, imewatch National Geographic ama imewatch nini Discovery Channel.
Mm. Ishan. Mm. Mm. Discovery Channel.
Kasikia like the average penis in the world is between 5.5 inches to 6 inches.
Mm.
Inaangalia hiyo weapon iko ja, I'm not average. Unajua kuna raya za kaa tu chini iko tu I'm not average.
Mm.
So hata ikikuona iko sure probability uko na bigger weapon ni Z.
Mm. It's next to zero.
So inaweza nukisha tu hapo kwa room, alafu ikimaliza kwambia nishamaliza na yeye kuja uendelee. You guy unatoka pale jo uko like unajua hiyo time ukitoka pale unakakaa mtoi. Deki ujuaga jo uko indeje ime shrink.
Shrink.
Ime shrink hata inakakaa zile statue za Greece. Like sitaki kumaliza. Nilikuwa nimemaliza, ati nilikuwa nimemaliza. Inamaanisha nilikuwa uchi tu lakini zamtolea. Si unaona hata hii yangu haija develop. Yangu bado haija develop you guy. Unaweza jitetea jo na hizo je. Like watu cheating ina come na too many dangers zile lazima ufikirie, si ndio?
Mm.
Yeah.
Uone like is it worth it?
Yeah.
Like apart from ugonjwa wa zinaa kuna physical harm inaweza come.
Mm.
Alafu ingine pia kuna trauma. Juu kaa hiyo you guy unajua huwezi recover.
That's trauma. Yeah. Mm.
You guy unajua huwezi recover.
Hawezi.
Hiyo ni kaa, yeah, you guy unaweza kuwa like unakatiaga madem lakini dem uko like oh you're so nice. Like unanidanganya.
Mm, no. I'm developing.
Lakini yeah. Kila nilijionea kule.
Iliendelea kama niko chini ya kitanda.
Yeah.
Nilikuwa nasikia tu hada.
Yeah.
Nikiangalia ile kitu inaambiwa hada najihurumia.
Na nilinusa matako. Ushainusa matako ukiwa chini ya kitanda we?
Alafu ilikuwa kitanda ya spring.
Yeah.
Wanakuja mpaka chini mahali niko na inarudi juu.
Yeah, you guys, oh, unatoka hapo unanipia. Alafu unajua spring koko hapo chini ya kitanda.
Mm. Mm.
Unajua hiyo ni chuma jo inakugonga jo.
Mm.
Yeah, you guys utatoka hapo unanipia kwenda hosi.
Mm.
Pride yako iko dented. Hapo ndio unasemanga, you see, even we as African men, I think we need to seek therapy.
Yeah.
It's good. So umeenda ka therapist ka African, kuna ile kitu ule Shigwana alikuwa anatuambia ati hawezi kuwa therapist juu anaweza kuwa anakucheka.
Mm.
You guys unajua hapo kwa like nilikuwa chini ya kitanda wakakuwa juu, therapist amepasua. Yeah, unatoka hapo.
Toa vitu za zinatoa zinakutoa in your professional field.
Ala. Si ndio jo. Alafu huwezi enda kwa wale mtongo ni Kenya Medical Practitioners.
KMPDU.
Okay. Hawezi enda kukaa watu wakiachwa makasi kwa tumbo bado hakuna kitu au do.
Mm.
Sasa ukichekwa na therapist tena hapo akucheke kwa reception jo. So ukifikiria juu ya cheating, fikiria juu ya consequences jo. Tukitoka hapo acha tuende kwa story imekuwa ikihappen Kenya lately. Kenya lately wasee wamekuwa wakichujwa job sana. Kwa tukiona hizo ma statements zinatokea kwa magazeti.
Yeah. Yeah.
Alafu kitu inaudhi ni kuna makampuni jo mpaka zinakuambia very soon we are going to size you up. Unajua?
Mm.
Kuna kitu stress ka hiyo. Because, Zote niwapeleke job back to the year 2015, eh?
Hakuna. Mhm.
So 2014 niko na job, si ndio?
Mm.
Alafu juu niko na job nafanya ngono kama mtu iko na kazi.
Eh.
Unajua ukifanya ngono ukiwa na kazi, haunaga stress, you
Mm.
Mm.
guy.
Mm.
Kikwambia mwaga huko, ni mwage wapi?
Mm.
Kama ni watoto nitalea. Unajuanga hizo?
Eh.
You guy, nilisema kama ni watoto nitalea jo, alafu jo mtoto akapatikana jo.
Mm. Mm.
Mm.
Alafu acha ka ushaipata kamdosi kamtiaji jo.
Mm.
Nile raya nishapatia na hii story mara mob. Ni juu niko therapy, you guy.
Mm.
Ile raya iko ina shareaga ice cream na dem fulani tunafanya naye job.
Na your colleague.
Yeah. So hiyo inanionyesha tayari this dude has other thoughts for this work colleague.
Mm. Mm.
Unajua? Like immediately I saw this dude sharing that ice cream.
Mm. Yes.
I knew.
You're on the menu.
Eh.
Yeah, just obvious. Nasikia hii raya. Rapture situlie.
You guy, endelea.
I knew we were both getting ready to be fucked.
Eh.
Shida ni the fucking I was going to get was financial.
Eh.
Guy, well, hakuna kitu stress kaa hiyo. So nikionaga hizi manini kwa media, you guy relate, man.
Mm. Yeah.
Najua ile ni ile la ukiona nini, tayarisha kichwa yako, sijui tayarisha nini hiyo.
Ukiona chanyolewa, cha mwenzio chanyolewa, chako tia maji.
Mm. So chako kitia maji.
Chako tia maji, you guy.
Sasa
Alafu sasa sijua shida ni literally chake anaweza tia maji, mi changu siwezi tia.
mhm. Mm.
Changu siwezi tia maji, you guy.
Alitia maji chake.
Sasa eventually what happened?
You guy got fired, you guy. Niliambiwa niende place inaitwa Kajitombe, you guy.
With a letter ama it was a letter ama email.
Zi, you Rael kaa chini na mimi. Nilitolea za ovyo.
Eh.
You guy, nilitoka hapo na machungu na niliambia na machungu zangu jo.
Eh.
Mm.
Ushaikuwa emotional. Uko like, you fuck you, you guy. Yaani niliambia fuck you bila kusema fuck you.
Eh.
Sasa kitu ilikuwa funny ni
Eh.
Eh.
years later kuna udem, hii ni story ishapatia wase kwa IkoNini Podcast, but years later udem anaitwa Shiro Morioki akaandika like, have you ever had like a shitty boss?
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
You guy tagged this dude, you guy.
I got you.
Ukitaka kujua this dude was an asshole.
Eh.
Dude kili like, you guy.
Eh.
This dude was still fucking me in the afterlife. So, wacha ni apologize kidogo, you guy. Like unajua kuna vitu happen ya gamse in life, eh?
Yeah.
Zile zinakuwaga so painful that later when you're talking about the same things na mabesti zako zinakuwa very funny.
Mm. Yeah. Mm.
Sasa unajua like hiyo kitu jo kalininukia jo.
Mm.
Nachiki saizi nikifikiria jo story jo napasua mbaya. Cause unajua nilikuwa lambistic, you guy.
Yeah. Mm.
Cause kuna vile I think tukikuwa employed tunafikaga a certain level where you feel like you can never survive past the job.
Yeah. Yeah.
Unajua like even in hindsight naweza sema vile niliend up nikitreat huo dem tulikuwa tunawork na yeye was not good.
Mm. Mm.
Like as soon as hiyo job ilikatika, sikuwa nataka story yote na huo dem.
Mm. Yeah.
Na shida ikuwa yeye, kosi yeye alikuwa anataka, hii raya ndio ilikuwa anataka kumvu.
Mm. Shida ni ice cream.
Mm.
Yeah, jo. Ala shida si ice cream jo. Ice cream haikuwa na shida yote. Shida ilikuwa hii raya ndio ilikuwa natry kumuondoa.
Eh.
Wacheki.
Yeah.
Na me, if you to ever put a gun to my head, odem hakuigawia.
Mm. Mm.
Wacheki.
Mm.
So dude, if you're watching it, you're lost. You're lost.
Mm.
You guy yenyewe natoa hizo za kilambistic. So, Mr. Ian, ushaichoma picha?
Yeah, nimechoma.
Yeah.
Like kuchoma kufutwa ama.
Kufutwa yani.
Yeah, mi ilikuwa one day niko na mtoi, then all of my connect disappeared.
Mm. Yeah. Yeah, yeah.
I was just left na niko tu na mama na mtoi.
Mm, mm.
And you know like siku inaanza na ujui vile itaisha.
Mm. Mm.
Like every morning unasikia, kuna ngoma nilikuwa nasikiza za Kisapere hapo, my neighbor nasema like
Mm. Sasa hiyo umemaka mbaya. Shida itiga kwa maka.
you guys wasn't looking up for mornings.
Yeah.
As in, like, what's so good about the morning?
Yeah, yeah.
Kulikuwanga na advert ka hiyo.
Eh.
Yeah, si uambie raia gutiga kwa maka
Mm.
Like, it's a new day.
inamaanisha. Mm.
tomorrow.
Yeah.
Nĩũgũkĩa rũcinĩ.
Mm.
It's a brand new day tomorrow.
Mm.
The sun will rise again.
Mm.
So don't worry.
Yeah.
But mi nilikuwa najua like zile mashida nilidoze nazo kesho ni times two.
Mm. Yeah.
Yeah.
Mm. So ukisikia utiga komako nazima radio itinale yele.
So I receive a phone call. I'm like, fuck you, man.
Hiyo time tu aga na anger issues.
Yeah, hata zile music una relate nazo ndio kiomaga.
Eh. Ah, hiyo ndio time una need therapy.
Mm, mm.
No. Yani some vulgar shit.
Yeah.
So one day beshte yangu anipigia simu. He was actually calling my wife for a job.
Yeah. Yeah.
Na mimi I was the most flexible one.
Yeah. Yeah.
Akauliza like, can I go?
Mm.
Kwa nakumbuka nilidunga suti.
Mm.
Yeah. Yeah.
Walk into that office, how to do the freestyle jo.
Yeah.
Mm.
Yeah. So you're there looking like beastie.
Mm.
I was looking like mistake. I didn't give a fuck.
Yeah.
Nini nini orientation nini.
Mm.
Yeah, I'm a quick learner.
Yeah.
I used to give it 100%.
You guy, shida ikikutandika mtu wa quick learn, anacheza ni.
Sometimes like I don't want to go back there. Yeah, you go like, hey.
Yeah. Yeah.
Mpaka nilimcall. Nikamwambia like, hey, unajua mimi employment sijazoea, like being in an office or something like that.
Yeah.
Pana nipigia lunchtime. Naambia like, how is it? Niko like, hey, saa hii ndio tumeenda lunch. Sikuwa najua like wase wanaenda wapi.
Mm. Eh.
Mm, mm.
Kaenda hivyo nini nini nini, ikakuwa renewed.
Yeah.
Ka contract ikakuwa renewed. Kakuwa na mkwanja fiti.
Yeah.
I started feeling comfortable.
Mm.
Here I was even asking, where should I come?
Mm.
Mm. Yeah.
Hey, like you. Unaona hata ka second born si kabaya.
Eh. Eh?
Yeah.
Eh? Unaambia mama usiogope.
Yeah.
Yeah.
Madawa wachana naye.
Mm.
And
Mm.
Kazi iko.
then one day kasupervisor kangu kakakam, hi, how are you doing?
Mm.
Mm.
Nini, niko poa nini, hey, karibu usimame.
Mm.
Unajua nilikuwa nachoma you guy.
Mm. Mm.
Aya, lazima kwa.
Maheshima kuruka.
Mm, mm.
Nima, oh wow, the project haijarenewiwa. So tomorrow you're not coming. Hey.
Mm. Tomorrow.
Hey, yeah.
Mm.
Shit. You guys are
Just like that. Pa.
Mm.
Mm.
So for the remaining days on your work, we'll just give you send you an M-Pesa. Okay, thank you. Okay, you're so nice.
Mm.
Mm. Mm.
Yo, you're so nice. Ni, yeah, kuna place inaitwa Kajitombe.
Hey, we were sad. Yeah.
Mm.
I started exploring options, yani. So I was like, hey, shit.
Mm.
Sasa hiyo una calculating like zile sasa hiyo ni tarehe 4.
Mm.
Mm.
Unaambiwa ati zile days umework.
Mm.
Unaenda kulipwa 4 days.
Only 4 days.
Mm.
Yeah.
Fuck, man. So it was sad.
Mm.
Na no, that circle of friends yenye nilikuwa nimemake in our department.
Mm. Mm.
So you are telling each other like, we should stick together.
Stick together.
Mm.
Yes.
Hmm?
Let's do this.
Times of this,
Eh.
Yeah.
mtu akisikia kitu, let not be nini.
Mm.
Hapo ndo nilijua hakunanga mabeshte, hakunanga ubeshte where you work.
Yeah.
People
Mm.
Yeah.
just look out
For themselves.
for themselves bana.
Mm. Mm.
So your group to come, but you can leave the group with your own pleasure na nini.
Mm. Mm.
But sasa mimi nikaenda home. A week later, naona no, si, z.
Mm. Did you leave the group? You have to stick together.
Mm.
Yeah, we.
Mm.
Anything, kuna msee anaweza post kitu hapo there like, eh?
Mm. Mm.
So a week later, no, like 2 weeks later, naona dem fulani amepost hapo.
Mm. Mm.
Wow, new me, new project.
Mm.
Mm.
Hey, naona this is the same place I used to work.
Mm.
Yeah.
I'm like, what the fuck?
The project was not renewed.
Yeah, I was like, hey, mambo.
Mm.
Mm.
Anibongeshi. Mambo, nini, nini, nini. Hey, anibongeshi.
Mm.
Like some months later, ananiambia, oh no, tuliitwa immediately.
Mm.
Mm.
The following day.
Mm.
Yeah.
Tuliitwa immediately.
Yeah.
Tuliitwa immediately.
Yeah.
At mi nili switch off hapo, hata sikutaka kujua ni nini
Mm.
Mm.
or whatever.
Mm.
Yeah.
You guy after kissing all that ass, eh?
After kissing all that ass.
You guy, it happens.
Eh?
Eh?
So si ndo tuliwacha tu kwa hiyo group.
So waliform group ingine mpya.
Yeah, being optimistic. Yeah, there was another group.
Mm.
So wasa we walikuwa take my screenshot
Juu tulipatana naye kwa streets mpaka nakushow, oh, ni group huku hukuwekwa sana, ananionyesha.
Eh.
the new group.
Like they are flourishing na nini, they are looking good.
Eh.
Fuck.
Utaona screenshot ya message yako ya encouraging people. Let's stick together.
Yeah, hey.
You guy is
It was painful, but ni vile unasema like right now you can, yeah, it's funny,
Mm. Years later it's funny.
Mm.
Mm. Mm.
but hiyo time Hiyo time nilikuwa nimesema hakuna dem nitaita mahali.
You guy your whole life.
Nikipata place kuna opening na nini, napatia maboy child.
Yeah, because all blame the wrong people. You guy, I think ushailia pia jo you guy.
Mi nishailia jo.
Amany Kalisto semeji mondo tera nyombo kosa mak mana picha ni alekie godoro nikech bila wewe ane giza totoro.
Nyombo. Godoro. Totoro.
Tororo totoro whatever. Ah.
Totoro.